Mtazamaji wangu, dada zangu, ndugu zangu, ni asubuhi njema ambalo mahali ambapo upo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nami hapa Pastor Lucy Michael huwa na kukumbusha ya kwamba umshukuru tu Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na huo hai. Hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unapitia yapi, ukiwa ni nini ilo ambalo unaona mbele zako ni ngumu sana, ukiwa unaona ya kwamba ni kama mahali ambapo umeweza kufikia ni kama Mwenyezi Mungu amekusahau. Hajakusahau kamwe, bali Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Hata kama unaweza kuwa unaumwa, unasema ya kwamba nimeweza kukaa katika hiyo hospitali sana, Mungu anakuona mahali ambapo hapo ama mahali ambapo upo, anajua yoyote ambayo unayapitia na ataweza kukuonekania na ataweza kukufungulia njia. Basi ni asubuhi njema ambalo ninakukaribisha tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, naye Pastor Stephen Kivuva, ambapo ninajua ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpenzi mtazamaji, na kusabai tena leo ikiwa ni Jumamosi, najua wapendwa wetu wale ambao ni wanasabato wanaelekea makanisani na wasabai katika jina la Yesu Kristo, na watakia ibada ya fanaka na shughuli zenu za ibada ziwe za furaha. Na kabla tujalipokea neno la Mungu, ningependa kwanza tuombe. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema wako, ni kwa ajili ya fadhili zako ndani ya maisha yetu. Na tunaomba Bwana mfalme, nguvu zako zikaandamane nasi na ukatushike mkono kama Wakristo, ili kwamba Bwana mfalme tukaweze kutembea na wale ambao hawajaokoka Bwana, tukaweze kutembea pamoja kama mwili mmoja, ili kwamba tukaweze kupokea neno lako kulingana na mapenzi yako. Bwana tulinde, utusaidie na sauti mahali inakofika Bwana mfalme, na kuomba ili kwamba watu wako wakabadilike, watu wako wakaokoke, watu wako wakafikiwe na neno lako, ili kwamba Bwana mfalme ukiwa juu mbinguni ukapokee sifa na utukufu, sababu zote ni zako. Bwana tusaidie na utulinde na utuongoze kwa hali zote, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari ni ule wa 4. Waefeso 6 mstari ni ule wa 4. Mada yetu ni kuwa tuwalee watoto wetu kwa maadili yafaayo. Tuwalee watoto wetu kwa maadili yafaayo. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali muwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Mara kwa mara tumeshaona wanarika wengi, na tunawaona wanarika wengi siku hizi wanaenda kinyume na wanatembea ni kama vile hawataki kusikia maonyo, ama pengine wanatenda vile watakavyo. Na ni jukumu letu kama wazazi, kama vile tulivyolewa, nasi tuweze kulea watoto wetu kwa maadili yafaayo. Mwanadamu anapokosa maadili, basi huo anapotoka na anapatwa na matatizo mengi ya hapa na pale. Na hapo mstari wa kwanza inaongea kuhusu utiifu kwa watoto, kwa wazazi wao wa kiroho, wale ambao wamewalea na kiroho, na kuwaheshimu baba na mama, ambayo pia ni amri ya kwanza iliyo na ahadi yake. Lakini mstari wa 4 unataka kuwakumbusha wazazi wawalee watoto kwa adabu. Hata mtoto akiwa mkubwa ni mtoto kwa baba yake na mama yake. Hata mtoto awe na pesa pia ni mtoto kwa wazazi wake. Na ni vizuri tuweze kuelewa, tuweze kujua kwamba wazazi wetu wako na upendo mwingi kwetu, ama wakati mwingine tunawaona wakiwa watotaki, ama pengine wakati mwingine unaona ni kama wako wanaenda kinyume. Lakini mzazi ni mzazi, lazima apewe nafasi yake katika maisha yake, Naye mzazi pia lazima aweze kuwalea watoto, kwa sababu kuna wazazi wengi wanalea watoto kwa njia hii na wao wanaenda na njia hii. Ni vizuri kuweza kujua kwamba kile kizazi ambacho tuko nacho tunajua mambo mengi, na ni vizuri kuweza kuonyeshwa maadili ambayo yanafaa, waweze kuonyeshwa ile njia ambayo inafaa, hata kama watapotea wapotee, ukiwaambia hii ndio njia. Hapo zamani tulikuwa tunaonyeshwa ile njia kwa ugumu sana. Wakati mwingine tulikuwa tunachapwa na wazazi, tulikuwa tunakosa hata chakula, tulikuwa tunaambiwa kama hujafanya kazi hakuna kula. Lakini siku hizi unapomnyima mtoto chakula ni kama anataka kukupeleka kwa serikali, kwa sababu anasema ni haki yake. Unapomkosesha masomo pia anasema ni haki yake. Ni kweli ni haki yake, na ni haki yetu kama wazazi kuweza kuwalea watoto, kuwalinda, kuwapea chakula, kuwapea mavazi, kuwalipia karo wasome, kwa sababu elimu ni muhimu katika maisha. Lakini pia tuwalee. Hiyo haitoshi peke yake. Kumwambia mtoto chukua pesa uende shule, chukua karo uende shule, nimeshakununulia uniform, sare ya shule, aende shule akasome. Hiyo haitoshi. Kumpatia chakula haitoshi peke yake. Lazima wazazi tuwe na jukumu. Tuwe na jukumu la kuweza kuwalea watoto wetu kwa maadili yafaayo. Pia tuwaonyeshe njia ambayo kwa upendo, ile njia ambayo inafaa, njia ya adabu. Waheshimu hata wakubwa wao, waheshimu watu wote, kwa sababu ndio unaona watoto wetu wako na shida hata wanapoenda katika maofisi kwa wakitafuta ajira, wanakuwa na shida ya vile ambavyo wanaongea, wanakuwa na shida ya communication. Na hiyo ndio shida ambayo tunakumbana nayo, kwa sababu tu hatujawalea, pengine hatujawalea watoto wetu kwa maadili, tunawalea kwa kuwaendekeza sana. Tunaona ni kama hata ukimchapa ama ukimtia adabu atakufa. Lakini ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba watoto wetu wanafaa maadili, na zile lazima uchukue kiboko umpige, lakini kwa yale maadili, yale maneno ambayo utakuwa unazungumza nayo, yale maneno ambayo utakuwa unamuongelesha kwa upendo, aweze kuyafuata na ataweza kuwa mtoto mzuri. Si lazima uchukue kiboko, si lazima uchukue ati fimbo mchape, lakini kwa yale maadili ya kumuonyesha upendo, na ili kwamba unapoenda umelea na unapozeeka uache maadili mema katika boma yako. Unapomfunza mtoto njia hii, ataifuata hata bila kusema. Funza mtoto njia hii ambayo inafaa, na hata akiwa mzee hatakuja kuisahau. Hivyo basi ni vizuri wazazi tuwalee watoto kwa adabu, na sisi pia tuwe na adabu kama wazazi. Sio unaambia mtoto uwe na adabu na wewe pia una adabu. Unakuja kuwa mlevi, unatukana watoto, unatukana mama yako hadharani, unaonyesha watoto wako madharau, unafukuza, unapiga kila kitu pale nyumbani, unafuruga mambo, hakuna amani. Hiyo sio adabu ya kulea watoto. Hiyo sio adabu ya kulea watoto. Lazima mambo mengi tuweze kuyaweka kama siri ya boma. Hata wakati umekosana mke wako, lazima uonyeshe watoto adabu. Lazima muongee mambo yenu mkiwa peke yenu, kwa sababu ni tofauti zenu, usiwe tofauti zenu kwa watoto, ili tuweze kuwalea kwa ile adabu, na waanze kuona kutoka wetu, waanze kuona na akina mama, kwa sababu mara kwa mara akina mama wanakuwa na maneno mengi. Lazima pia tupunguze yale maneno ambayo tunaongea mbele za watoto. Wakati unaongea na mzee wako, lazima uonyeshe, lazima utulie kidogo, na hata kama uko na hasira lazima urudi chini, ili kwamba mtoto wako aweze kuwa anajua kwamba hii boma yetu tunaishi kwa adabu na tunafunzwa tufuate sheria hii, tufuate hapa, kwa sababu hii ni changamoto katika maisha yetu, na tunapoishi katika dunia tunakuwa na hizo changamoto. Hivyo basi wazazi, tuwalee watoto wetu kwa adabu na kwa maadili ambayo yanafaa, ili kwamba tuweze kuwa na kizazi kizuri, kizazi ambacho kinahitajika katika kanisa, kizazi ambacho kinatarajiwa kuongoza kanisa la Bwana hiyo kesho tukiwa wazee. Hivyo basi ni lazima tuweze kuwalea watoto wetu kwa adabu kulingana na vile maandiko yanavyosema ama yalivyosema katika Waefeso 6 mstari ule wa 4. Bwana atubariki na atuongoze na atusaidie ili kwamba tukaweze kuwalea watoto wetu kwa maadili yafaayo.
Bwana abariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ee Bwana muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ee Bwana ni kwa ajili ya rehema zako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu unayeishi milele. Na ninaomba Bwana Mfalme, kama vile ulivyotuagiza, ili kwamba Bwana Mfalme tukaweze kuwalea watoto wetu kwa adabu na kwa maadili ambayo yanafaa. Ninaomba Bwana Mfalme ukatusaidie ili kama wazazi tukaweze kuwa na kielelezo chema kwa watoto wetu na kwa jamii yote Bwana Mfalme, ili kwamba wakaweze kufuata. Bwana ni asante sababu wewe ni Bwana. Tulinde na utuongoze na utusaidie na usaidie watoto wetu watakujua zaidi, ili kwamba waweze kuwa watoto wa manufaa katika jamii yetu. Wewe ni Bwana, wewe ndiye Mungu wetu. Bwana zidi kutubariki na zidi kutuongoza sisi sote, ili kwamba Bwana Mfalme tukaweze kuwa na wakati mzuri tukiwa katika ulimwengu huu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu na kuamini. Amina. Bwana atubariki na Bwana atuongoze, na hadi hiyo kesho uwe na wikendi njema na Bwana akubariki. Amina, amina, amina.
Tuwalee watoto wetu katika maadili mema. Ninajua ya kwamba ni neno ambalo limeweza kukubariki, ni neno ambalo maybe umeweza kulitafakari na ukaweza kuona na kujua ya kwamba ni vipi ukaweza kulea watoto wako. Tuwalee katika maadili mema, hata naye Mungu ataweza kufurahia wakiendelea tuna kukua. Kuna siku ile ambayo wataweza kusema ya kwamba msingi niliweza kuupoteza ni kwa sababu wazazi wangu waliweza kunilea jinsi ambavyo haistahili. Lakini ukiweza kuwalea katika maadili mema, ukiwaonyesha njia ambayo wanaweza kuifuata, ukiwaonyesha njia ya kiungu, hata wakiendelea na kukua, hakuna siku ambalo wataweza kuwa ni wale ambao wanaweza kudanganya na kuweza kuacha ile njia ambalo waliweza kuonyeshwa wakiwa wadogo, na mahali ambapo kanisani waliweza kulelewa hata wakiwa wadogo. Tuwalee katika njia ambayo ni ya maadili mema, hata naye Mwenyezi Mungu ataweza kufurahia na tutaweza kupokea baraka kutoka kwake. Ni siku ambayo ninajua kuna wale dada zetu, ndugu zetu, huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Pia nanyi ninawatakia ibada njema, na kwa wale ambao mnaweza kuwa na sherehe fulani fulani, nawatakia sherehe ambazo zimebarikiwa. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mko na kilioni kwa sababu ya kuachwa na wapendwa wenu, na maybe mko na safari ya kuweza kuwapumzisha, ninawaombea tu Mungu akaweza kuwafariji na Mungu akaweza kuwakumbuka. Nawe mahali ambapo unafurahikia ukaweze kufurahia katika njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Barikiwa na uwe na wakati mwema. Bye bye.